Uinjilisti mkubwa kuliko wote sio mahubiri, ni maisha. When you live a life that becomes a testimony, ni rahisi sana kumwonyesha mtu habari za Yesu naye akakubali. Haleluya, amen. Kwa tujifunze kwa hilo, tuwalete wengi kwa Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwake yeye. Twende kwenye aina za lugha. Aina za lugha. Aina za lugha, ukisoma Wakorinto wa kwanza 14 pale 27, andika 27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Tunaposema aina za lugha, maana yake ni ile karama ya kuwa na uwezo wa kunena. Haleluya. Lugha isiyokuwa na uelewa, I mean kwa, yani watu hawezi kuielewa. Wengine hawezi kuielewa, lakini you speak it. It's called diverse kinds of tongues. Lakini Biblia inatuambia mara nyingi karama hii huwa inachipuka mahali ambapo ushawahi kusikia mtu ananena afu anapandisha sauti, anakuwa yeye peke yake anasikika. Mara nyingi karama hii huwa inatumika hivyo. Mtu yule anakuwa Mungu anataka amtumie kunena na watu. Kwa mkisikiliza mtu kama huyu, kama kanisa limekomaa, wengine mnanyamaza, mnamsikiliza anasema nini. Kikawaida si tunanena lugha kwa kawaida, tunanena kwa lugha hivi na hivi, lakini ujumbe, karama ya kunena kwa lugha, karama yako inapanda zaidi. I mean, sauti yako inapanda zaidi. Mimi nimesha kutumika katika karama hii. Nilikuwa kwenye chumba kimoja tunaongea na watu, tunaongea na familia moja. Wakati tunaomba na wenzangu, mimi nikaanza kuomba, nikajua hapa Mungu anataka kuzungumza. I just knew it in my spirit. Nikaanza kunena, nikaanza kunena, nikaanza kunena, nikaona ndimi zinabadilika. Ndimi zinabadilika, sio zile ambazo huwa naongea. Sauti inapanda, sauti inapanda, sauti inapanda. Wakati wengine wanaomba, kumbe kuna mmoja ananisikiliza. Ndio maana lazima wawepo waliokomaa. Ndimi, I mean, aina za lugha mara nyingi inaendana sambamba na karama ya kutafsiri lugha. Kwa sababu hauwezi ukazungumza kunena kwa lugha halafu asiwepo mwenye kutafsiri kile ambacho umekisema. Otherwise unakuwa unatumia kunena kwa lugha kujijenga mwenyewe. Kwa sababu ni vitu vile tofauti. Kuna kunena kwa lugha kujijenga mwenyewe kama Wakorinto walivyosema 14 kuanzia 1 pale, lakini kuna kunena kwa lugha kama karama ya kusema na watu. Na karama hii pia huwa inatumika kama unabii. Unaweza ukatoa unabii kupitia kunena. Kwa hiyo nilivyokuwa naomba, nimeomba, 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 nikamaliza, nikasikia kabisa imeisha. Nikaendelea kunena kawaida. Wakati namaliza, kuna mtu mmoja anaitwa Kingsley akatokea akasema, mama, wakati mtumishi anaomba hapa, ananena kwa lugha, alikuwa anasema, alielezea maneno marefu wakati mimi nimenena dakika moja. Ulikuwa unakuja hapa unaomba kwa ajili ya familia yako na watoto wako, halafu ulikuwa unalia sana. Hata jana usiku saa fulani ulitoka ukaja hapa. Nini nilikuwa nanena? Mimi nilikuwa sielewi ninachokinena. Umeelewa karama ilivyo? Sielewi, lakini anayetafsiri lugha pia haelewi ninachokinena, ila anapewa uwezo na Roho Mtakatifu wa kuelewa maana ya ile lugha. Sijui unanielewa? Nafundisha ili uipate. Kwa hiyo aina za lugha, mna mwingine Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote mahali popote ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akatumia muda wote kwa aina za lugha. Ndio maana kuna wakati mwingine sasa karama ya aina za lugha kuna wakati mwingine inaenda mbali zaidi. Unaweza ukafika China, haujawahi kusikia Kichina, haujawahi kujifunza Kichina, halafu Mungu akakupa Kichina ukaanza kuongea. Unaelewa? Yaani huko unanena kwa lugha ukaanza kusema Kichina. Ama umeenda Mbeya, wewe ni Msukuma, ukafika kule ukaanza kunena Kinyakyusa, hujawahi kukisikia Kinyakyusa, hujawahi kukizungumza. Ni karama ya aina ya lugha Roho Mtakatifu anakupatia. Bwana asifiwe. Lakini karama hii pia hutumika kwa kunena. Ninaponena kwa lugha huelewi ninachokisema, si ndio? Na yule anayesikia anakuwa hasikii wala anakuwa anasikia lakini haelewi. Kwa anayetafsiri lugha ndiye anayeelewa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:28 pale anasema kwamba, kwanza mstari wa 5 anasema kama asipokuwepo mfasiri na akae kimya.
Sijui unaelewa? Wakati mwingine unaweza ukatafsiri halafu hakuna wa kutafsiri. Biblia inasema hivi, kaa kimya, muombe Mungu akupe tafsiri. Karama hii sio kwa uwezo wa kujua lugha nyingi. Watu wengi wanafikiria kwamba aina za lugha kwamba ni yule mtu ambaye anajua Kifaransa, anajua Kispanyora, anajua Kiswahili, anajua lugha yake, kwa hiyo ana aina nyingi za lugha. It is not connected to mother languages au languages ambazo umejifunza. No, ni ile lugha ambayo hujawahi kuisikia, you don't know. Roho Mtakatifu anakupa, lakini inakuwa na maana, inakuwa imebeba ujumbe. Haleluya. Ukisoma mstari wa 5 inasema hivi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Ndio hii hapa, isipokuwa afasili, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo unaweza ukanena kwa lugha, lakini ukifasili unakuwa ni sawasawa na mtu ambaye amehutubu. Bwana asifiwe. Tafsiri za lugha sasa inatuleta kwenye tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha ni kwamba anayetafsiri anakuwa hajui maana. It's supernatural. Unapewa tafsiri yake supernaturally na Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu anaweza akanena kwa dakika 5, wewe ukapewa tafsiri ya dakika 1. Amenena kwa lugha muda mrefu, afu Roho akakwambia mwambie anaomba kuhusiana na mke, atapata mke. Umemaliza. Simple. Alafu anaweza akanena muda mwingine kwa dakika chache, halafu Roho Mtakatifu akakupa story ndefu maana yake. Kutafsiri lugha sio translation. Sawa? Sio ukalimani, ni tafsiri ya lugha. Yaani maana yake unapewa maana ya lugha aliyoinena. Bwana asifiwe. Sio kwamba anavyosema naona tafsiri kama tunavyosema hivi, everybody is here, kila mmoja yuko hapa, I wanna tell you, nataka nikwambie. No, anaongea, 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 unapata maana vup mara moja. Amesema hivi. Halafu ukiwa na hii karama unashangaa umeelewa. Kwamba mbona ameelewa? Pastor Peter siku moja nikiwa naomba na Pastor Faraji ambaye yuko Mwanza. Tulikuwa tunaomba siku moja tuko wawili na Pastor Peter ana uwezo wa kusikia ndimi, ana karama hiyo. Ukiwa unaomba anasikia. Ghafla akaniambia, yani mlikuwa mnamsifu Mungu kuliko maelezo. Nilikuwa nawasikia afu nilikuwa najua. Kwa sababu nilikuwa nanena kwa nguvu, nanena kwa nguvu, afu Faraji anapokea. Tulikuwa tunaomba hivi darasani. Tunajifunza kama mnavyosoma maturity course. Tunaomba, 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 mchungaji akatuambia ombeni. Tunaomba, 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 tunaomba kwa lugha, kwa lugha. Yaani huyu anapokea. Mimi napokea. Afu nilikuwa naona kabisa na sujudu mbele zake. Ghafla huyo akaniambia, unajua mlichokuwa mnakifanya? Mlikuwa mnamsifu Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Hatulikuwa hatuombi, tulikuwa tunamsifu katika ndimi. Lakini nilikuwa nasikia sauti nzito kali. Na siku moja nishia kusimulia hapa, sijui kama nishia kuambia, Pastor Faraji tukiwa nchi ya ahadi, siku moja Roho wa Bwana alimshukia katika karama ya kunena kwa lugha. Halafu akampa fasili mwenyewe. Yaani tulikuwa tunaomba, ghafla sauti yake ikapanda, na ilivyopanda uwepo ulibadilika. Aliomba, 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 akaanguka chini, ananena, ananena, mnaweza mkasema kichaa. Alafu akasema, mimi ni Bwana nimeshuka. Wote tuliingiwa na hofu. Wote. Yaani kama kitu kimetuvaa hivi, vup. Ndio uelewe kwamba Mungu yuko katikati. Halafu akasema, tubuni dhambi zenu. Tubu dhambi. Na anaongea sauti nzito, nzito kweli kweli. Amenena kwa lugha, halafu ametafsiri kile alichokuwa anakinena. Siku moja pia nilikuwa naomba na Livingstone siku moja kanisani, I mean kule Zambia. Niko naye tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha. Ghafla nikapokea maana ya kile nilichokuwa nakiomba. Alishangaa sana, alicheka sana. Nikamwambia kila kitu, akasema it's true, it's true, it's true. Akasema ni kweli. Maana yake ni nimepata maana ya kile nilichokuwa nakiomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapotafsiri lugha pia, avoid mixing your thoughts. Acha kuchanganya mawazo yako na tafsiri ya Mungu ama feelings zako na interpretation. Halafu ukishamaliza kutafsiri, kaa kimya, wengine waweze kupima ama kujudge tafsiri. Maana yake unaweza ukatoa tafsiri, mtu anaweza kanena kwa lugha afu ukasimama ukasema Bwana asema. Alichokuwa na kinena yule ni 1 2 3. Waliokomaa ukishamaliza wanapima, wana gauge ulichokisema Kinatoka katika roho ya Mungu ama vipi? Kwa kama kuna manabii wamekomaa pale, wataelewa ndio. Kama sivyo watawaambia, hapo kidogo umepindisha. Kwa sababu wewe ni chombo, lazima wengine wawepo pia waweze kupima. Bwana asifiwe. Nilishawaambia siku moja nikawa nanena kwa lugha. Nilikuwa nimeenda kuombea familia moja. Alafu Bwana akawa ananisemea wakati nanena kwa lugha kabisa, nikaanza kutabiri. Nikamwambia unakwenda kuzaa mtoto. Na huyo mtoto atakuwa ni wa madhabahuni. Na unajua alimuita nani baada ya hapo? Elisha. Na ndani yangu nasikia wa kiume, ila ubinadamu unaniambia ukisema wewe utaibika. Roho inaniambia sema wa kiume anakuja. Unajua kilichotokea nini? Sikusema, nilimute, nikasema Bwana nishikilie hapa. Nitakuwa taratibu ili la kusema wa kiume wa kike ili nisirudi tena kwenye nyumba au vipi? Ukisema wa kike au wa kiume alafu akaje wa kike inakuwaje? Ndio maswali ya kibinadamu. Unafikiri mimi sijiulizage? Najiuliza pia kama mtumishi. Haleluya. Kwa sababu tunakuwa. Lakini nilivyomaliza, yule rafiki yangu Livingstone nilikuwa naye akaniambia, unajua huyu anakwenda kujifungua mtoto wa kiume. Manake nini? Niliyekataa kutumika na Mungu, Mungu kamtumia mwingine kuthibitisha alichokisema. Nikasema, kwa nini nisiposema mimi jamani? Ningeonekana nabii babu kubwa. Nimetabiri mtoto bana. Haleluya. Ningeongeza credit kidogo, si unajua? But what happened? Aliyezaliwa alikuwa ni wa kiume. Nikamtukuza bado Mungu. Uoga wangu haukumfanya Mungu asifanye kila alichokuwa anakitaka. Wakati mwingine Mungu atakuwa anataka kututumia, lakini kuna uoga unakufanya usitumike na Mungu. Hofu, mashaka huwa ni adui.